Walau nasha, na lau tungetaka, la arainakahum, tungekuonyesha wao, huyu hapa, huyu huyu huyu, umeona yule yule, tukakuonyesha mmoja baada ya mwingine. Walau nasha, na lau tungetaka, la arainakahum, tungekuonyesha wao, fala araftahum bisimahum, na ungewatambua wao kwa alama zao. Wala araftahum bisimahum, na ungewatambua wao kwa alama zao. Wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, na utawajua watu hao katika namna ya msemo wao. Wala ta'rifannahum, na utawajua watu hao, fi lahni alqawl, katika namna ya msemo wao, ile namna ya kuzungumza utajua kwamba huyu hayuko sawa, maneno yake tu. Wallahu ya'lamu a'malakum, Allah anajua amali zenu. Hapa pana mambo matatu. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba tungetaka tungekutambulisha tukakuonyesha wanafiki mmoja baada ya mwingine. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza. Lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamfahamisha mtume wake baadhi ya wanafiki, na ndiyo ikaja amri inayotaalaka na kufungamana na hukumu za wanafiki. Amri ikaja kuonyesha kwamba haifai tena kuwasalia wanafiki. La taqum fi afwan, wala kasema la taqum fihi abada, hii ni katika msikiti. Fala tusalli ala ahadin minhum mata abada, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri, usimswalie yoyote miongoni mwao atakayekufa kabisa, wala usisimame kwenye kaburi yake tena. Sasa hili linafungamana na kujua kwamba huyu ni mnafiki, sasa siruhusiwi kumswalia. Allah subhanahu wa ta'ala akamfahamisha mtume wake wanafiki fulani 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 kwa majina yao, na yeye akawatajia baadhi ya masahaba kama Hudhaifa bin Yaman, akamwambia njoo, usiseme fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani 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 fulani, akawatajia kwa wote. Kwa hiyo ilikuwa imefika wakati baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifa mtu watu wamtazama Hudhaifa, ataswalia haswali, atasemaje? Swalia basi, huyu ni Muislamu, si katika wale waliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mara ya kwanza hawa ni watu wabaya sana, kwa sababu wako ndani yetu, lakini si katika sisi. Kwa hiyo wao wanatumika kama ni daraja la kuvuka daraja la makafiri, kuvuka kutoka waliko kuja kwa Waislamu kwa shari, kwa sababu tayari kuna watu ndani walikuwa ni watu wabaya sana, walikuwa wakimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uvumilivu kwa sababu ya kuchunga sheria ya Allah. Hajapewa amri ya kuwaua wala kuwatenga, kama anaishi nao hivyo hivyo mpaka ilipokuja haya sasa, usiwasalie, usisimame kwenye kaburi yao, ndio hukumu zikapita. Lakini baada ya hapo pia, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi walikufa katika unafiki na wengine walirudi katika usawa, wakaona hakuna haja kuendelea na unafiki, na wengine walirtadi kabisa, wakaingia katika ukafiri, wakadhihirisha kufuru yao, wakabaki watu wachache kidogo tu, alafu na ukaisha unafiki. Sasa hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba ulimi wa mtu ni upawa wa kuchota yaliyomo katika moyo wake. Kullu ina'in bima fihi yandah, na chombo, kila chombo kwa kile kilichomo ndani yake kinamwaga. Chombo kinapokuwa kina maziwa, ukimwaga yatamwagika maziwa. Haiwezekani kwamba ndani kuna maziwa ukimwaga yamwagika chai au juisi, haiwezekani. Ukimwagika ni maziwa pale. Kwa hiyo cha kuchotea kitu kilichomo ndani ya moyo ni ulimi. Kwa hiyo mtu anapozungumza anayafedhehi au anayakashifu yaliyomo ndani ya moyo wake kwamba yeye ni nani. Thamani ya mtu ni usemaji wake, kwa sababu akisema mtu utamjua kwamba huyu ana maarifa kwa kiasi gani, upeo wake ukoje, yani ana upeo gani mtu kwa kule kuzungumza. Ukimwacha mtu kumsikiliza, utajua huyu upeo wake katika maarifa uko hivi, ana upeo kiasi fulani katika dini, au hana maarifa katika dini kabisa, au huyu ana fikra fulani kwa kuzungumza. Wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, na utawatambua wao katika namna ya msemo wao. Akizungumza utashajua. Ndio yule mmoja katika Waarabu wa zamani kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashabu almuallaq, katika ashabu almuallaqat zile, anasema lisanu alfata nisfun wa nisfu fuaduhu falam yabqa illa suratu allahmi waddami. Ulimi wa mtu ni nusu na nusu ndio moyo wake. Ulimi wake ni nusu na nusu moyo wake. Baada ya hapo hakubakia mwanadamu isipokuwa ni umbile tu, ni sura ile ya nyama na damu basi. Lakini mtu akikaa kimya hasemi, huwezi kumjua huyu mtu aina gani. Akishaanza kusema ndio utajua kwamba huyu ni mtu ana upeo gani katika kutafakari, ana maarifa kiasi gani. Kwa hiyo hili jambo lingine, ndio maana watu wakawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza sana watu wasizungumze ila baada ya kutafakari, kwa sababu unajikashifu mbele za watu wewe ukoje. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut.
Yule ambaye anamwamini Allah na anaamini siku ya mwisho, basi aseme kheri au anyamaze. Sasa utajuaje kwamba hii ni kheri? Hutajua mpaka ufikirie. Hili jambo la sawa sawa ngoja nizungumze. Hili sasa ngoja niliache. Au hapa sitaki kusema mimi, wacha nikae kimya. Lakini mpaka utafakari. Kuna mwingine yeye anataka kufikiria kwa sauti, yani aseme ndio fikra zake ndio zinakwenda. Hahitaji kutafakari, kwa hiyo ulimi wake hauna break, yeye sema tu yaliyo sawa na yasiyokuwa sawa, wakati ameghadhibika na wakati amefurahi. Na hutakiwi kuzungumza ukiwa umeghadhibika. Mambo mengi yanaharibika katika majumba ya watu huko na wake zao, kwa sababu ule wakati wa ghadhabu ndio unataka kusema. Sasa hivi utasema nini sasa? Umekasirika, unataka kuzungumza, wasema, utasema nini? Wewe tasawwar wewe mwenyewe, kitu gani kitatokea? Utakiwa ufanye uvumilivu, utulie mpaka ile akili yako ya kawaida ije sasa, alafu ndio uzungumze. Hata ukitakiwa kusema usiseme, wewe kaa kimya kwanza mpaka ukae sawa sawa ndio uzungumze, kwa sababu ukizungumza katika ghadhab unaweza ukazungumza mambo makubwa, utakuja kuyajutia baadaye. Utajuta kwa nini ulisema. Baadaye unakuja kuwadhalili, wajua nilikuwa nina hasira tu ndio maana nikasema vile, lakini tayari ushajianika kwamba ulikuwa wafikiria nini wewe, walikuwa walichukuliaje mimi. Kwa hiyo makosa haya yanafanyika kwa watu wengi. Ushazungumza maneno ukamkashifu mtu kwamba kumbe huyu alikuwa anafikiria hivi, ile fikra haitatoka. Haya maneno unaweza ukaja ukaomba msamaha, bwana nimezungumza maneno makali na hivi, lakini bwana ilikuwa ni hasira tu, nisamehe bwana, nimekusamehe, lakini nishajua kwamba wewe wafikiriaje. Tumeelewana? Kwa hiyo ulimi ni kitu muhimu sana, kitu muhimu sana, kiungo muhimu sana, na watu wengi wataangamia kwa ndimi zao. Kama huna cha kusema, hujafikiria, kaa kimya, kutoa udhuru kwamba mimi sina cha kusema, basi bwana. Au una ghadhab, wajua kwamba mimi nitaharibu hapa, sitazungumza maneno ya sawa sawa, basi kaa kimya. As-sukutu salam, in kana al-kalamu min fiddatin fas-sukutu min dhahab. Kwa hiyo wanasema Waarabu, ikiwa kuzungumza ni fedha, ni silver, basi kunyamaza ni dhahabu. Na kuna watu walikuwa wakisifika hivyo, yughdha hayaan wa yughdha min mahabatihi wala yukallamu illa hina yabtasim. Yeye alivyo kwamba hunyamaziwa, watu huinamisha vichwa vyao kwa sababu ya haya, watu wanashindwa kuwasemesha kwa sababu wao wako kimya, wazungumzi. Utamwanzia wapi mtu? Wafikiria mara mbili mbili, nitamwanzia wapi huyo mtu? Wala yukallamu, hawazungumzishi kwa sababu ya haiba walionayo. Wala yukallamu illa hina yabtasim, wala asemeshwi isipokuwa pale anapotabasamu. Farazdaq anazungumza maneno haya akimsifia Ali bin Hussein Zain al-Abidin. Kwa hiyo chunga ulimi wako, na haya ameyazungumza Mtume swalla salam kumwambia Muadh, zuia ulimi wako, zuia huu. Akamuuliza Mtume swalla salam, inna la muakhadhuna bima natakallam ya Rasulullah, hivi sisi tutaadhibiwa kwa yale tunayosema? Jawabu mwifahamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanafiki walijificha ficha, lakini ikawa wanafedheheka kwa wanayozungumza. Wakizungumza, kumbe huyu katika wale. Wala ta'rifannahum fi lahni alqawl wallahu ya'lamu a'malakum, na Allah anayajua matendo yenu. Hili ni jambo la tatu, kwamba Allah anajua matendo ya waja, na haya tumeyasoma katika darasa ya baada dhuhuri. Ilmu ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake ni katika mambo, jambo la qadar, kabla ya kutenda na baada ya kutenda, na hata pale anapojizuia kwamba sitendi, sifanyi tena, Allah anajua kwamba lau angelitenda angetenda vipi, angefanya huyu angefanyaje. Wala nabluwannakum, na apa tutawajaribu. Wala nabluwannakum, na apa tutawajaribu, kwa sababu lamu ni muwati'atu lilqasam. Kwa jumla hiyo imefanywa taakid kwa lamu ya qasam pamoja na nuni ya tawkid. Wala nabluwannakum, wallahi, na apa tutawajaribu, hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin, mpaka tuwajue tuwadhihirishe wenye kupigana jihadi katika nyinyi na wenye kusubiri. Wanabluwa akhbarakum, na tutazipembua habari zenu. Wanabluwa akhbarakum, na tutazipembua habari zenu. Innal ladhina kafaru wasaddu an sabilillah, hakika wale ambao wamekufuru na wakawazuia watu na njia ya Allah. Sababu saddu inahitaji maf'ul, maf'ul hapa ni mahdhuf. Kwa hiyo innal ladhina kafaru wasaddu ay yasaddu an-nas an sabilillah, hakika wale ambao wamekufuru na wakawazuia watu na njia ya Allah. Washaqqu rasula min ba'di ma bayyana lahumul huda, na wakampinga mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampinga mtume baada ya kuwadhihirikia wao uongofu. La yadhurru Allah shay'a, hawatamdhuru Allah kwa kitu chochote. Wasayuhbitu a'malahum, na Allah ataporomosha matendo yao. Ukiangalia aya hii, vitisho juu ya kuporomoshwa amali vimekithiri. Kwa hiyo wale ambao wamekufuru na wakawa wanatoa juhudi za kuwazuia watu wasiingie kwenye Uislamu au waliokuwemo watoke, na wakampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kubainikia wao uongofu, wafahamu kwamba hawataweza kumdhuru Allah kitu chochote, watadhurika wao wenyewe tu, na Allah ataziporomosha amali zao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, Atiu Allah, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wala tubtilu a'malakum, wala msizibatilishe amali zenu kwa maasi. Wala tubtilu a'malakum, wala msibatilishe amali zenu kwa maasi. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi, hakika wale ambao wamekufuru na wakawazuia watu na njia ya Allah, thumma matu wa hum kuffarun, kisha wakafa na hali ya kuwa wao ni makafiri, falan yaghfira Allahu lahum, katu hatawasamehe Allah makosa yao, hawatasamehewa kabisa maadamu wamekufa kwenye kufuru, wasahau suala la msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Kweli watu Mungu amlazi mahali pema peponi, maneno tu, pumzika kwa amani kadha, yote hayasaidii chochote. Lan yaghfira Allahu falan yaghfira Allahu lahum, katu hata wasamehe Allah makosa yao. Fala tahinu, msilegee, watad'u ila salmi, mkawataka sulhu makafiri, wa antumul a'launa, na hali ya kuwa nyinyi ndiyo mlio juu, nyinyi ndio washindi. Fala tahinu watad'u ila salmi wa antumul a'launa, msilegee mkawataka suluhu makafiri na hali ya kuwa nyinyi ndiyo mlio juu na ndio washindi. Wallahu ma'akum, na Allah yu pamoja na nyinyi. Walan yatirakum a'malakum, na hatawapunguzia malipo ya amali zenu, hata wapunja. Walan yatirakum a'malakum, na hata wapunguzia malipo ya amali zenu. Innama alhayatu dunya la'ibun wa lahu, hakika si vingine maisha ya dunia ni mchezo na ni pumbao. Innama alhayatu dunya la'ibun wa lahu, hakika si vingine maisha ya dunia ni mchezo na ni pumbao. Wa in tu'minu wa tattaqu, na mkiamini na mkamcha Allah, yu'tikum ujurakum, atakupeni ujira wenu. Wala yasalkum amwalakum, na wala hata watakeni mali zenu zote, hata watakeni mali zote, kwamba toa mali zako zote. La, mimma miongoni mwa vile ambavyo razaqakumullah, amewaruzuku Allah. Kwa watu watakiwa watoe baadhi, hawakuambia watoe mali zote. Na ndio maana unaambiwa katika zaka, mfano katika zaka ya biashara au zaka ya dhahabu au fedha, utoe rubu'ul ushr, robo ya fungu la 10. Yani mali yako yote ilipige mahesabu ambayo inatakiwa itolewe zaka, ipige mafungu 40. Toa kijifungu kimoja tu katika mafungu 40, utoe moja. Sawa. Kwa hiyo kama una milioni 40, gawa mali yako ile yote kwenye mafungu 40, milioni moja, milioni moja, toe milioni moja tu. Sasa umepungukiwa na nini wewe katika milioni 40 ukabaki na milioni 39? Hujaambiwa bwana utoe asilimia 18 bwana. Asilimia 18 sio ni 10 au 10% tutoe pale kwamba kuna asilimia 10 au asilimia 20 na ngapi? La. Zaka walio utoe hiyo fungu la 40, mafungu 40 toa moja. Ndio rubu al-ushr. Sasa wewe utoe kwa sababu gani? Zakatul fitri watoa kiasi gani? Arba'atu amdad, sio? Vibaba vinne, kilo mbili na robo tu wewe kushinda. Una mbuzi 40, hapo toa mmoja. Washindwa na nini sasa? Kitu kidogo tu. Ndio maana wala yasalkum amwalakum, wala hawatakeni nyinyi, hawatakeni nyinyi mali zenu zote. Sasa hakika hapa na vingine, uhai wa dunia, maisha ya dunia ni mchezo na ni pumbao. Watu kucheza tu, wanapumbazika. Kuna wengine wanatafsiri kwamba angalia, mtu anapokuwa katika wakati wa utoto ni kipindi cha mchezo. Mchezo ndio mwingi kwa mtoto katika maisha yake, kitu chochote. Acheza tu. Anaweza kucheza kama saa 16, 17, yeye acheza tu. Katika mchezo huo ni mchezo, mchezo huo ni mchezo. Huo ni utoto. Kila mahali ni mchezo, hata ndani ya swala mchezo. Kila mahali atakapokaa kwake yeye mchezo ndio kitu cha kwanza. Alafu unakuja umri wa ujana sasa. Kinachofuatia hapo ni anasa sasa. Kwenda na anasa tu. Anasa ndizo zinazomsumbua. Kutoka 17 34, kutoka 34 mpaka 51. Kisha 51 kwenda mbele, huyo ni mzee sasa. Anaanza kurudi nyuma, wakati unamkataa. Hata kama yeye hataki atajigamiza, lakini wakati unamkataa, kuna mambo mengine hayawezi tena. Hata zile suti anazozivaa hazikai sawa kama hapo nyuma. Utaona haviendani vile alivyo na yeye haviendani. Akivaa miwani atisha, akivaa hivi atisha, yani hapendezi kama vile alivyokuwa huko nyuma. Kwa ule ni umri umekwenda, anakataliwa. Kwa hiyo inafika wakati ni tafakhur watakathur fil amwali wal aulad, watu kujifakharisha na kujikithirisha katika kutafuta mali na watoto na watoto kadha, wajukuu hivi na hivi, vifanya hivi, fakhari sasa. Lakini mambo yashapita. Kwa hiyo huu ndio umri na ndio maisha ya dunia, ni laibun wala, lakini yote hayo hayaangaliwi.
Wa in tu'minu wa tattaqu, wa in tu'minu wa tattaqu, na mkiamini na mkamcha Allah, yu'tikum ujurakum, atakupeni nyinyi ujira wenu. Wala yasalkum amwalakum, wala hatawatakeni mali zenu zote. In yasalkumuha fayuhfikum tabkhalu wa yukhrij adghanakum, na kama atawatakeni hizo mali zenu basi mtafanya ubakhili. Na kama atazitakeni mali zenu fayuhfikum, akawashikilia nyinyi, tabkhalu, mtafanya ubakhili. Kwamba sasa bwana ushachuma mali umepata kiasi gani bwana? Na kiasi hivi. Ushajua kwamba sasa mathalan waambiwa wewe kila siku ushatoa pesa ya kula tu, alafu zote zipeleke msikitini. Ukipata mshahara kalipe ile madeni ulikuwa unachukua, unga, sukari, tele, shilingi, kalipe kule kwanza. Alafu zote zipeleke msikitini. Utakubali? Hakuna cha kuweka akiba mathalan kwamba hii sasa akiba yangu kwa ajili ya mambo fulani nataka nifanye. Hakuna kuweka akiba. Ushatoa ile ya kula, hii bili ya maji, hii ya luku, hii sasa hizi zote peleka msikitini. Tabkhalu, mtafanya ubakhili, hamtaweza kutoa. Kama atakuombeni kwa hiyo mkashikiliwa kwamba lazima mtoe, mtafanya ubakhili, dini itawashinda. Kuna wengine watartadi. Sema kama Uislamu namna hii bwana, mimi basi. Mtatartadi. Mali zetu zote bwana. Sasa Allah hafanyi hivyo, hafanyi uzito huo, hawatilii ni uzito huo. Wa yukhrij adghanakum, na ataudhihirisha huo ubakhili wenu, au atadhihirisha mifundo yenu. Wa yukhrij adghanakum, na atadhihirisha hiyo mifundo yenu. Kwa maana ule ubakhili wenu utadhihiri sasa, mtaonekana kwamba fulani ni bakhili. Sasa hizo zote tutakiwi kwa sababu hatutaweza. Kile kidogo tunachotakiwa tutoe pia hatutoi. Tunataka tupewe sisi. Vipi? Hakuna zaka huko. Mtu anauliza, ni mtu ana shughuli zake, ana nguvu zake, auliza zaka. Una chochote huko? Ukipata chochote basi na sisi tukumbuke bwana. Nani sasa atoe kama sio wewe? Toa. Tunataka tupewe sisi. Uislamu utuhudumie sisi. Sisi tuhudumiwe na Uislamu, lakini sio sisi tuhudumie Uislamu. Hii ni tabu kubwa sana. Ha antum haula tud'aun litunfiqu fi sabilillah. Nyinyi, ha antum haula, nyinyi, tud'aun, mnalinganiwa, litunfiqu fi sabilillah, ili mtoe mali zenu katika njia ya Allah. Faminkum man yabkhalu, yuko katika nyinyi anayefanya ubakhili, yuko katika nyinyi anayefanya ubakhili. Wa man yabkhal, na mwenye kufanya ubakhili, fa innama yabkhalu an nafsihi, hakika si vingine anaifanyia ubakhili nafsi yake. Wa man yabkhal, na mwenye kufanya ubakhili, fa innama, hakika si vingine, yabkhalu an nafsihi, anaifanyia ubakhili nafsi yake, maana anainyima nafsi yake. Anayefanya ubakhili katika kujitolea kwenye njia ya Allah, anainyima kheri nafsi yake, kwa sababu huyu hajui kwamba kila anavyotoa ndivyo anavyopewa. Kila anavyotoa, kila anavyoibebesha masuhulia, ukabeba majukumu wewe, ikawa wawasaidia watu, basi na wewe ndivyo unavyoongezewa. Na kila unavyominya ndivyo unavyominywa. Kila unachokiminya pia hakikutoshi, unaona kwamba zitaisha hizi, zitaisha hizi, hazikutoshi zile. Kuna watu wanaishi katika maisha hayo, na watu wengine mashaallah wako kati na kati na hapo, hawafanyi israfu, wanatoa kwa kadiri ya vile alivyowaruzuku Allah, na masuhulia wako nayo, wanasaidia watu. Yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf, wajinga wanapowatazama wanawadhania wao ni matajiri kwa sababu ya kule kujizuia kwao. Lakini kuna watu wao kazi yao wao ni kuminya tu, hatoi, hata umwambie vipi atakufa nazo kwenye kibindo chake mpaka pesa zafanya nongo. Yeye hatoi, ana kazi atazihesabu azirudisha tena. Si wapi hawa? Saidia hiki. Kwa hiyo waman, asema Allah tabaraka wa taala, waman yabkhal, na mwenye kufanya ubakhili, fa innama yabkhalu an nafsihi, hakika si vingine anaifanyia ubakhili nafsi yake. Wallahu alghaniyu wa antumul fuqara, na Allah tabaraka wa taala ni mkwasi, na Allah ni mkwasi, yani anayejitosheleza, na nyinyi ni mafakiri, yani nyinyi ni wahitaji. Wa antumul fuqara, na nyinyi ni wahitaji, wahitajia. Katika nyingine, wallahu alghaniyu wa antumul fuqara, ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah, enyi watu nyinyi ni wenye kuhitajia kwa Allah, ni mafakiri, huwezi kujitosheleza na fadhila za Allah tarfat ain, kupepesa kwa jicho, kila wakati unahitajia kwake. Kama hutahitajia pesa utahitajia pumzi, ukitoa ili afu nyingine ingie, ukitoa chafu ije safi, unahitajia, lakini asipokupa na maisha yako itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo wewe huna namna ila uhitajie fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, ime vya kutoa au vya kuingia. Kwa Ukila utakuwa ukavitoe, visipotoka utafuta daktari. Mimi nina siku ya tatu leo sijapata choo. Sasa kuna tatizo gani? Si uendelee tu kuishi. Lakini ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala ndiye aliyekuwekea utaratibu wote. Fadhila zake akitaka azuia tu, akizuia mahali basi umekwisha wewe, umekwisha kabisa, huwezi kuishi na hakuna wa kukusaidia. Sasa mwanadamu ni mhitaji wa Allah. Wa in tatawallaw, na mkipa nyongo na mkigeuka, yastabdil qauman ghayrakum, basi Allah atawabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, na mkigeuka basi Allah atawabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatakuwa mfano wenu. Thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatakuwa mfano wenu. Yani hakuna mtu muhimu sana katika dini kwamba huyo ni muhimu, mimi bwana, kutokana na umuhimu wangu mimi nikitoka hiyo dini itakufa. Haitakufa. Watakuja watu wengine walio bora zaidi kuliko wewe, kimaumbile, kwa imani, kwa fedha, kwa kujitolea, kwa kila kitu. Hiyo ndio dini ilivyo. Sema sisi sote tuache, watakuja wengine. Ina maana kwamba hii dini itaendelea kubaki na itaendelea kulindwa. Wewe uko busy na shughuli zako, wewe endelea, watakuja watu wataisimamia dini. Wewe angalia shughuli zako, angalia mambo yako huko, lakini hakuna wa kumdhuru isipokuwa nafsi yako tu. Lakini mahala pako, pengo lako litazibika. Aliyekuwa muhimu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye alikufa, salatullahi wa salamuhu alayhi, na Allah tabaraka wa taala akaiweka dini kwa wengine, dini ikaendelea. Ingekuwa wewe bwana, hata tukujui nani kwanza, wewe nani mpaka uwe muhimu zaidi kuliko watu wote. Kwa hiyo hii dini sisi tutaifuata kwa maslahi ya nafsi zetu, kwa sababu ya akhira yetu. Tuipigania dini vile unavyopigania dini, dini ikawa inapata manufaa, unufaika wewe mbele ya Mola wako, lakini si kwamba wewe una umuhimu mkubwa sana kwamba unahitajika wewe ndio muhimu kweli kweli tena. La, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, na mkikengeuka mkapa nyongo na mkipa nyongo, kwa maana mkigeuka mkapuuza, Allah atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi, kisha hawatakuwa kama nyinyi hivyo mlivyo, mabakhili kama nyinyi, waongo kama nyinyi, zile sifa mbaya zote kama nyinyi, hatakuwa hivyo, mtakuwa ni watu wazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo insha Allah katika darasa tukufuatia tutaendelea na suratul Fath, sura ya 48, na kitu tulisoma ilikuwa ni sura ya 47, suratu Muhammad. Ukiangalia maneno yake ni makali makali, lakini ilikuwa wanaosemeshwa kuna watu maalum, makufar, murtadun, wanafiki. Kwa maneno yake yanakuwa ni mazito, sababu Mtume ndio sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyoambiwa, ya ayuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghlub alayhim, ewe nabii, pigana jihad na makafiri na hawa wanafiki, wape maneno mazito juu yao, maneno yao ni magumu magumu.